Asante madam, nimeshafika. Lakini madam, I'm sorry lakini samahani.
Bila samahani.
Sijui ungebadilisha kidogo nguo madam, maana kama kidogo naona kama ukibadilisha nguo kidogo inaweza ikawa ni sawa kidogo madam, maana.
Hapana.
Yes madam.
Nini unakiogopa?
Hapana, siogopi kitu, siogopi kitu madam, siogopi kitu.
Kuwa na amani.
Sawa. Madam, I'm sorry. Unajua kipindi ulipokuwa unakuja pale ofisini nilikuwa nimetoka. Nilikuwa nimeenda kidogo msikitini. Na sikujua kama ungeweza kuja. Kwa naomba unisamehe sana kwa hilo.
Sawa, hamna shida.
Shukrani sana.
Unajua kiukweli, nitaka kukuambia juu ya utendaji wako wa kazi.
Yes.
Wewe ni mchapakazi sana. Unajua kwa nini nimekukabidhi kampuni yangu?
Hapana, sijui madam.
Ni kwa sababu tu wewe ni mwaminifu.
Nashukuru kwa hilo madam.
Mr. Kapanya, ukiangalia na mali nyingi, pia niko peke yangu. Sina mtu atakuzisimamia. Mr. Kapanya.
Yes madam.
Kiukweli nimetokea kukupenda sana. Nakuomba usikatae ombi langu.
Yani ungerudi tu kukaa madam.
Hapana, mbona unawahi sana?
Unajua usafiri madam, kuna foleni sana na
Pia nitakubotia hata usiwaze.
basi madam, mimi nafikiri naweza nikaenda, maana natakiwa niwahi pia usafiri dada. Yeah.
Okay, sawa. Okay, sawa.
Asante. Madam. Sawa, asante.
Hey, shoga yangu.
Niambie shoga yangu.
Nimetoka nyumbani, dada ameniambia unafanya mazoezi.
Bwana, si unajua?
Hongera.
Asante. Ina maana shoga yangu, hukujua kama jana nimepata ajali?
Ajali?
Ndio.
Sifahamu.
Ila kidogo afadhali dokta ameniambia kwamba sio mbaya, sijaumia sana. Kwa hiyo ndo maana nyosha nyosha miguu hapa ili kusudi nikae sawa na mimi.
Okay. Pole shoga yangu, nilikuwa sifahamu.
Vipi lakini kazini kunaendaje huko?
Shoga yangu. Yaani kwa kweli kuhusu kazi. Si kwa kweli. Saa hizi mambo ni bulbul. Sijui kwa sababu nimegombana na shoga yetu.
We. Shoga yetu? Shoga yetu yupi tena?
Huyo huyo shoga yetu nimemkomesha. Sijui kama atarudi tena.
Hongera sana, naona umepanda.
Asante shoga yangu.
Tuachane na hayo. Vipi shoga yangu? Chochote kitu basi.
Na wewe kwa sababu umeumia, basi acha nikuwezeshe kidogo.
Hii mbona kubwa shoga yangu?
We.
Sema unajua nini? By kesho kutwa hivi na mimi naingia mzigoni.
Hey. Njoo, rudi kumenoga dada. Nataka nikuambie baada ya kugombana na shoga yetu walikuja wateja watano. Wote niwahudumia kwa muda mwafaka.
We.
Aha.
Ila umekuwa hodari.
We. Acha.
Ila na mimi huko narudi.
Rudi kumenoga.
Tena narudi kwa spidi kwa sababu humo ndani sina senti tano. Ile nyeupe tu sina. Sina shilingi 10 nyeupe humo ndani. Kwa shoga yangu huko nitarudi na matashtiti kama yote.
Rudi. Pa mjini hapa.
Niingie mzigoni. Na mimi naingia huko.
Dada, rudi. Rudi tutikise mji.
Usijali shoga yangu. Bwana, mimi ngoja, unaenda wapi sasa?
Haya, mimi nakuacha.
Unaenda?
Kuna kitu kipya hapa.
Kazini?
Hapana, kitu kipya.
Sikuwezi dada.
Hey.
Sikuwezi. Haya basi shoga. Kwa heri, ngoja nipelekee mazoezi.
Poa. Bye.
Mr. Kapanya? Mr. Kapanya?
Naam.
Mambo vipi?
Shwari, kwema.
Kwema ndugu yangu.
Nakuona.
Yaani mguu huu ulikuwa unakuja kwako.
Da.
Yaani natokeza hivi nakuona.
Sasa na kwa bahati mbaya pia ulikuwa unakuja, lakini this time nimepigwa simu na madam kuna sema tukakuonana naye.
Sasa bana, nimekaa nyumbani nikafikiria, nikaona kuwa kuna jambo natakiwa nije nikwambie.
Ndio.
Bana, kwanza ongera kwa nafasi uliyoipata pale kazini.
Shukrani sana.
Yaani ni nafasi ambayo inatakiwa upige, upige. Yaani pesa weka mpaka bosi aseme kweli huyu Mr. Kapanya sio Mr. Kapanya, ni Mr. Kipanya kile kikubwa kikubwa.
Da, kwanza namshukuru Mungu kwa nafasi niliyopewa, kwa sababu naamini kwamba kama mtu kipo chake kipo chake tu. Ya, kwa hiyo namshukuru sana Mungu. Lakini pia usiku unakuja nyumbani na mimi pia nimeitwa sasa hivi na bosi hapa niko naye pia.
Sasa boss bana, mimi ninachokuambia ndicho ukifanye ndugu yangu, piga zile nafasi. Mimi mwenyewe nilikuwa natamani kupata nafasi kama ile.
We. Ah.
Yaani mimi ningepiga nikapiga nikapiga. Ah, wewe. Sasa kitu kingine, baada ya kupiga unachotakiwa ni kuoa mwanamke.
Sasa brother, kwa maisha gani hapo nilionao ndugu yangu? Maana ukiangalia sasa hivi kwamba nimepata cheo kidogo. Sio kama sasa ndo nimekuwa labda bilionea labda kusema mtu tajiri, hapana, ni cheo tu kidogo ndugu yangu.
Sawa, lakini ukweli ni huo. Ile nafasi ni nafasi kubwa sana pale kazini. Umenielewa? Chota pesa, chota pesa ili ufanye vizuri.
Sorry. Yes madam. Ya, ndo niko hapa mtaa wa Kilimo hapa nakuja madam. Nafikiri kama dakika 5 hivi naweza nikawa nimeshafika. Asante madam.
Bro, naomba mimi nikuache cause this time madam ananiita. Kwa hiyo acha niende then
Sawa.
tutaongea hata kesho kazini.
Sawa, lakini yani ninachokuomba pale kazini ikiwezekana chukua hata godoro beba. Ili mradi maisha yaendelee.
Basi poa, lakini kesho Jumatatu jitahidi uwahi kazini ndugu yangu. Maana kesho ndio kidogo pafanyike usafi na vitu vingine. Sawa bana. Chanka chanka boy. Basi poa, haina noma.
Kesho kazini.